Fahamu kisa cha wanawake wawili huko nchini Kenya waliobadilishana waume zao. Kisa kimeonekana kuwashangaza watu wengi zaidi huko nchini Kenya. Wanawake wawili kutoka kaunti ya Busia huko Kenya wamewashangaza watu mara baada ya kuchukua uamuzi wa kubadilishana waume zao kwa lengo la kutafuta furaha. Wanawake hao ni Lilian Weta mwenye umri wa miaka 28, mama wa watoto watatu, na Millicent Auma mwenye umri wa miaka 29, mwenye watoto wawili. Wamefanya tukio hilo la kushangaza zaidi huko Kenya na duniani. Wanawake hao wanadai walifikia maamuzi hayo baada ya kusukumwa na ugomvi usioisha katika familia zao. Vyombo vya habari nchini Kenya vimemripoti Lilian akisema alifikia uamuzi huo mara baada ya mume wake kumleta mwanamke mwingine katika nyumba yao mwezi mmoja uliopita. Anasema mume wake alimdanganya kuwa binamu yake kutoka Bungoma anaenda pale nyumbani kwake kuwatembelea, hivyo aandae chakula na sehemu ya kulala mgeni. Anadai baada ya muda mfupi tu kuna mwanamke aliingia na akamwambia amwachie nafasi kwa sababu ni nyumba yake au abaki amchome kisu. Lilian aliendelea kusimulia kuwa Auma alimwambia akamtafute mume wake na akimpata aolewe naye, na kweli alimtafuta mume wa Millicent na kuamua kufunga naye ndoa halali wiki 3 zilizopita. Mwanamke huyu alikuja akilia na kulalamika kuwa mke wangu amemchukulia mume wake na nyumba yake pia. Nilimwambia kwamba kama mke wangu ndiyo amekufukuza, basi nenda ukachukue mizigo yako na watoto na uje ukae na mimi hapa, alisema Bwire ambaye alikuwa mume wa Millicent. Ni wiki 2 sasa Lilian Weta alipoolewa na Christopher Bwire baada ya wapenzi wao kuwasaliti na wanadai kuwa hawajutii kitendo alichokifanya. Bwire ameviambia vyombo vya habari nchini humo jinsi maisha yake yalivyobadilika na kuwa ya furaha zaidi. Bwire anasema, wabaya wawili wapatane na wawili wazuri wapatane. Sina msongo wa mawazo. Siku hizi ninaamka muda ninaotaka na kulala muda ninaotaka. Ninakula vizuri. Ni furaha sana kuwa na Lilian, alisema Bwire. Na kwake Lilian anadai kuwa na furaha sana kuishi na Bwire. Kwa upande wake Barasa ambaye ni mume wake Lilian wa zamani, anasema kuwa hana haja kumfuata mke wake na hataki kujua chochote kumhusu kwa sababu yeye na Auma pia wana furaha sana sana. Chanzo cha habari hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.